Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, nikukaribishe tena ndani ya kijiwe cha burudani, sehemu pekee ambayo tunapiga stori mbalimbali kuhusiana na masuala ya muziki pamoja na masuala mazima ya burudani. Na leo tumetembelea eneo la Buguruni kumfuata mwanetu mmoja hivi anajiita Mgogo Classic kwa ajili ya kuweza kupiga stori mbalimbali za kimuziki. Hapa utakwenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na Mgogo Classic. Kama kawaida utakuwa nami Justin Kosan ambaye huwa anakuletea stori mbalimbali za kimuziki. Twende sote sako kwa bako hadi tamati.
Yeah. It's DBDBWD Mgogo Classic. Weezy. Weezy Siski. Wanasema sijui kuchana sijui kuimba, eti naandika ila nyimbo za kijinga, na bila TikTok Mgogo nisingevimba. Wananiita mfupi, wengine wananiita kimba. Sisikii laza, sisikii makelele, sikusikii Feluzi, simsikia Fandesele, yani sherehe zipo ila sisikii vigelegele, sikusikii tena Mugalu ukishinda pasi za mbele. Nasikia Simba kanunua saa ya bei, ila simsikii Tunda mwite shemvunja bei. Huku Bongo Movie bila Kanumba umsikii lei, dado sipopendeza ukipita usikii hey. Sisikii chochote wanangu, amini kwamba taubongoe kwenye pua yangu, sisikii ukijamba, naumia msanii, sisikii nyimbo ikitamba, hip hop shule pekee usikii kuwai namba. Wanasema sijui kuchana sijui kuimba, eti naandika ila nyimbo za kijinga, na bila TikTok Mgogo nisingevimba. Wananiita mfupi, wengine wananiita kimba. Oya wanangu vipi? Kwani bodaboda vipi? Na wanangu wa chuma.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama nilivyokuambia kwamba leo tumetembelea eneo fulani hivi la Buguruni hapa kwa ajili ya kuweza kumfuata mwanetu anajiita Mgogo Classic, na tunataka tufahamu mambo mengi sana kuhusiana na huyu mwamba. Huyu mwamba ana majina mengi, alafu ana vitu vingi sana. Ni mmoja wa watu ambao wanatumia vizuri mitandao ya kijamii katika kuweza kuinua muziki wake. Utakwenda kufahamu mambo mengi sana. Eh bwana Mgogo Classic, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Mishe zinaendaje?
Good, Mungu ana bless.
Naam.
Yep.
Unyama mwingi au sio?
Kama wote wote wewe.
Safi kabisa. Mgogo Classic, wewe ni msanii ambaye una majina mengi sana. Pengine labda mtazamaji na fans wako wanatamani kufahamu jina lako kamili ni nani na majina ambayo unayatumia.
Tofauti na majina ambayo natumia, jina langu halisi, si ndio? Kelvin. Ukiachana na majina ambayo nayatumia, Kelvin ndio jina langu halisi kabisa ambalo nimebatizwa nalo, nimepewa na wazazi wangu. Hilo ndio jina langu halisi.
Na jina la Mgogo Classic lilikujaje? Mgogo Classic.
Hilo jina la sasa limetoka mbali sana. Unajua mimi ni Mgogo kabisa halisi kutoka Dodoma. Dodoma ya Kibaigwa pale nimekaa, nimesoma Kongwa, Mpwapwa ndo nimezaliwa. Kwa hiyo nilivyokuaga nipo kule nilikuwa natamani sana kuja Dar huku kwaso. Sasa nilivyokuja huku Dar nikaona watu wanasema wagogo omba omba, wagogo sijui nini yani kama watu fulani hivi wajinga wajinga sijui wanakaa kwenye mabucha. So kile kitu mimi kilikuwa kinani happen, kinaniumiza, nikaona hata sio kweli. Itabidi nisikubali mimi kuwa mgogo. Kwa nikaa nalikataa kwamba kwa sababu home kule tulikuwa tunaitana, wewe mgogo. Lakini sasa nilivyokuja huku nikaa sipendi watu waniite. Kwa nikaa nalikataa. Ndio nikaja nikaa najiita mimi Wiz Montana. Ya Wiz Montana. Na hiyo imetoka mbali, japo sio jina langu lakini imetoka mbali. Tukiachana hilo kwa wakati imeenda imeenda, lakini jina siku zote ambao nalikataa ndio watu wanakuwa wanapenda kukuita. Unajua? Nimetumia Wiz Montana lakini nilipoanza kutumia ile Mgogo, Mgogo Classic, Wiz au wote wewe, nikaona kama lina impact kwenye jamii, watu wamelikubali, yani kama wamelipenda fulani, unajua ile. So nikaona bora niendelee kulitumia lile. Yeah.
Okay. Wewe safari yako ya muziki ilianzia wapi? Yaani ulianzia wapi kuimba muziki? Na ni aina gani ya muziki ambao ulianza nao? Na je, ndio huo ambao unaendelea nao sasa hivi ama uli change change nini?
Kwanza kabisa zamani nilikuwaga na dance, nilikuwa dancer, amini kipindi na miaka kama 9. Unajua nimeanza sana bado mdogo sana. Kipindi na miaka 9 nilikuwa napenda sana kucheza, kuruka break. Mpaka leo na bado uwezo wa kuruka break ninao. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, baadaye nikaanza kupenda mziki. Kupenda mziki nikaa naimba hizi R&B nini. Sema kila nikiimba naona sauti yangu sio ya kumtoa nyoka pangoni. So unajua? Unaweza kumwambia mchumba hivi hata kufurahi afurahi. Yaani unajua, alafu kiangalia kuna watu mtu akikaa akipiga nyimbo ya sijui ya Celine Dion hata kwenye karaoke hivi, watu wanalia, yani watu wanaenjoy. Lakini nikiimba mimi nyimbo ile inakuwa kama naiharibu. So nikaona isiwe kesi. Lakini katika kwenda kwenda nikaja kuzamia kwenye hip hop. Hapo na kama miaka 15, 14. 14 hapo. Ndo nikaanza kuchora hip hop. Lakini wakati nachora hip hop nilikuwa sirekodi. Kwa sababu kipindi hicho hicho nani nilikuwa na force kufanya kila sanaa mpaka nipate tundu ambalo najua hapa ndo mahala pake.
So nika nimeingia kwenye masuala ya maigizo nini ya makundi ya mtaani, unaingia wiwa wiwa action. Nimefanya baadaye nikapata nafasi kwenye kampuni moja hivi inaitwa Triple Comedy ya mitandaoni, hizi clip za kuchekesha na nini, niko kwa dada fulani anasema sasa mbona. So nikaingia kule, lakini wakati nimeingia kule nafanya comedy, watu walikuwa hawajui mimi nina kitu gani. Lakini mimi ndo nilikuwa najua kwamba mimi nachana. Kwa hiyo nikaandika nyimbo lakini nazihifadhi. Siendi kurekodi wala no one anayejua kwamba mimi nafanya nini, nafanya kitu gani. Kwa hiyo imeenda, imeenda, baadaye ile kampuni ikaja ikatokea tukapishana, nikaa nimeondolewa kwenye kampuni. Baada ya kuondolewa sasa, nikaa nimechukia sanaa ya maigizo, nikaona niingie kwenye mziki rasmi. Lakini sio kwamba nilikuwa ndo naingia, hapana. Nilikuwa nipo tokea miaka, lakini nilikuwa sifanyi. Ila naandika na hifadhi, naandika na hifadhi. So ile ilinijengea sana, yani ubongo wangu ukawa umekua, yani wa kufikiri, kwa umekuwa naweza kufikiria muda mfupi afu nikatengeneza kitu kikubwa. Kwa baada ya hapo ndo nikaanza kufanya mziki sasa, baada ya kutoka kwenye kampuni ndo nikaanza kufanya mziki wa rap. Na kuanza sio nilianza kwenda studio, hapana. Yani ilikuwa nilipotoka pale kidogo maisha yakawa yameshuka, nikawa maisha magumu sana. Kana kaa hivi na masela nini. Sasa nikapiga hesabu nitaifikia vipi jamii au mziki na wimbo utaifikia vipi jamii, nitajulikana vipi kwa haraka. Kipindi hicho ndo TikTok imeanza kutrend trend hapa Bongo. Unajua? So nikaona naweza nikatumia fursa ya kutumia mtandao wa TikTok kufikisha talent yangu watu wakaelewa, kwa sababu nilikuwa naona watu wanajishoot, wengine wanalembua, wanakatika, wanafanya kila mtu unajua TikTok ni, si niseme mtandao gani, yani ni mtandao wa ajabu, yani kwamba unafanya kile unachojisikia. Hata ukivua nguo zote ushuti, yani ukiwa mtupu unaweza, ni wewe labda wakufungie, lakini unafanya chochote. So mimi nikaona naweza nikatumia kwa kutumia kuchana tu. Sikuwahi kupost picha TikTok tokea nifungue, sijawahi kupost sijui birthday sijui nini, sijawahi kupost chochote tofauti na michano. So ndo nikaanza kufanya hapo mpaka sasa hivi nilipofikia hapa.
Fresh kabisa, safari moja ambayo ni nzito, ni nzito of course. Sasa ulivyoanza kuingia kwenye hip hop ulisema kwamba mwanzoni ulikuwa mwigizaji, si ndio? Yeah. Baada ya kutolewa kwenye hilo kundi la uigizaji wa comedy, haukufikiria tena kuendelea na uigizaji?
Sijafikiria japo kuna kampuni ambazo zipo mpaka sasa hivi zinanihitaji nifanye nazo kazi kutokana na kitu nilichokuwa nacho, kwa sababu nilishawahi kushinda katika wasanii wanaongoza kwa kulia Tanzania. Nishawahi kushinda. Yeah, nishawahi kushinda kwa sababu na kitu cha ajabu nilikuwa nikitongoza dem nalia, nikitongozwa na mwanamke nalia, yani kila kitu mimi mtu wa kulialia. Unajua, afu nalia hapo kwa hapo, so sio mpaka uniweke ndimu, sio pause kamera, no. Kwa hiyo nilikuwa na kitu kikubwa ambacho kipo. Kama unaona hata clip zangu za kuchana, kuna clip baadhi huwa naweza nikachana nikafika katikati nikaanza kulia. Au naweza kaanza clip mwanzo mwisho nikaa nalia, yani kuna ile hisia fulani ipo ya kulia ambayo ni rahisi kumteka mtu ninayo. Yeah.
Safi kabisa. Huyu jamaa pia ukiachana na hilo jina la Mgogo Classic, kuna jina jingine huwa anajiita msemaji wa jamii. Sasa sijajua hili jina la msemaji wa jamii wewe kwako lilikujaje? Yaani ulijiona kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kutetea jamii ama ilikujaje hili jina la msemaji wa jamii?
Okay. In short ni kwamba mimi hapa ni mtoto wa mtaani. Sio kwamba nimezaliwa ushuani, hapana. Ni mtoto wa mtaani na mazingira ya maisha ambayo nimekulia tokea Dodoma mpaka nimekuja huku ni mazingira ya maisha ya mtaani. Yaani zile hustle unazoziona zile za asubuhi unatafuta 200 uende ukanunue miogo. Yeah, yani si nikwambiaje? Hustle ni kubeba zege, nishabeba zege, nishajenga sana. Ni fundi hapa nilipo na uwezo wa kujenga hata nyumba. Yeah. Kwa hiyo nishabeba zege, nishakuwa bodaboda. Kwa hiyo najua changamoto za maisha ya mtaani karibia zote, labda ni baadhi ambazo sizifahamu. Kwa hiyo sasa kile kitu na najua maisha ya watu ambao wanaishi mtaani. Kwa hiyo ule uchungu ambao ninao, nikaona watu wengi wanaimbia mapenzi. Kila msanii anaimbia mapenzi na kila msanii anaimbia maisha, lakini wengi wanakuwaga wapo huku na huku na huku. Lakini nikaona naweza nikakaa straight kwenye kuitetea jamii pia. Kwa ili sasa nisiwapoteze na wengine, kwa nafanya na mapenzi, lakini nikitoa clip nikisema msemaji wa jamii, basi mtu anakuwa anajua kabisa kinachozungumziwa hapa ni cha kuijenga jamii, kinachohusu jamii. Yeah. Nikisema Mgogo Classic wizi pia naweza nikaizungumzia jamii, lakini nikimaliza lazima niseme msemaji wa jamii. Yeah. Kwa in short ni kwamba napenda kuitetea jamii, napenda kwa sababu kuna vijana wengi wanapotea, lakini ukiangalia nyimbo za sasa hivi nyingi baadhi ndo zinaelimisha. Wengi tunajisahau, tunataka ile mikwaju ya kamati ya chini, sina mambo. Kwa hiyo nikaona bora nipite humu humu na wakumbusha watu, huku naendelea na mimi kufanya vitu vingine. Nafanya mziki, nakumbusha watu bwana hichi kinafai, hichi hakifai hivyo. Na sio kwamba kwa ajili ya kulipwa au kwa ajili ya kutafuta umaarufu star, hapana, ila nafanya kwa kupenda.
Ya, na ndio maana huwa nadili na matukio kama Maunda Zorro alivyofariki, nikatoa clip usiku ule ule kwamba Maunda Zorro, najua kuna watu ambao hawatosikiliza redio lakini wanaweza wakakutana na clip yangu na hajui kama Maunda Zorro amefariki. Kwa hiyo akaiona ile clip atatambua kwamba Maunda Zorro, Professor J alilazwa, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo napo nikatoa clip ndani ya wiki hilo hilo kwamba Professor J, kwa baadhi ya watu wengi ambao wako nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania wakawa wamefahamu kwamba Professor J amelazwa. Si wote wanaangalia television.
Niliona pia umeweka DP, nikajua pengine labda ni role model wako. Ilikuwa pia ni njia ya kuinfluence watu.
Hapana, yani licha hivyo ni kwamba Professor J ni bro ambaye kwanza namheshimu, afu namkubali, afu ni tokea niko mdogo, tokea Zali la Menta ile ngoma ilikuwa imenishawishi sana kupenda mziki pia. Kwa hiyo nikawa natamani kuwa kama yeye au zaidi. Kwa hiyo nilikuwa na inspire, japo sikuwahi kwenda kumwambia brother na kukubali au kumfollow kumwambia brother anahitaji support yako. Hapana, ila wakati naanza kufanya clip kama alijua, yani kuna kabla hata hajaanza kuumwa, alikuja comment, kuna clip moja hivi nilichana, ilikuwa ni remix na hisi alifanya nyimbo yeye na Stamina, ile ya yeye na mwanae wanabishana. Nikaja kutoa mimi clip mimi kama mtoto wa kambo. Alafu nachana kwamba wewe unakosea kubishana na baba, lakini ni clip. So akaipenda, akaja akacomment dogo nafanya vizuri, big up, usikate tamaa. Kwa hiyo kile kitu yeye hakujua, lakini jinsi gani mimi nilijisikia. Nilipenda sana na namkubali. Kwa hata nilipokuja kusikia naumwa, iliniuma sana, yani iliniuma sana. Kwa hiyo nikaona hii itabidi nifanye kitu ili kufanya watu, kwa sababu walikuwa wameweka namba za
Mpaka sasa hivi umeshatoa ngoma ngapi?
mpaka sasa hivi official audio ambazo nimeziachia ni kama 5 hivi. 5. Zingine ni featuring ambazo nimeshirikishwa. Kuna video ambayo niliachia kama watu waliona kwenye akaunti yangu, nimefanya na Muhindi, inaitwa Bebe. Ya ile ukini miss bebe, ukini kiss bebe, chana naono to Disney mafis bebe. Yeah.
Sasa ulipataje connection na yule Muhindi?
Da. Yule jamaa bwana alikuwa yuko kwao huko India. Sema sasa unajua TikTok ni mtandao ambao unakufikisha nchi mbalimbali ndani ya dakika 0, unajua. So akawa anaona zile clip zangu afu alikuwa anapenda sana Tanzania. Kwa akaja akanicheki, tukawa tunachati, akanitumia beat kwenye email, akaniambia mimi nakukubali, sema naweza nikakufanyia surprise. Nikaja hapo TZ tukafanya ngoma, after then mimi nikaondoka. So nikakaa kama nimesahau, nikajua huyu labda atakuwa ananirushia, maana ananichekigi wengi wazungu, watu wako New York wapi afu. Lakini kweli akaja, ndo tukafanya ile kazi, tumefanya na nyingine na nyingine zipo kama 3, lakini zingine bado hatujaziachia. Kwa sasa hivi nahisi karudi huko India. Akitaka kuziachia maana ananijulisha, ananitumia mimi na
Kwa hiyo mwanangu kamshusha mzungu bongo au si?
mshisha
Pigisha Kiswahili.
Na ngoma imenyooka, ngoma imenyooka.
Mambo digoe.
Mambo bie.
Yeah. Mgogo Classic, Wizi. Ukini kiss bebe, ukini miss bebe, achana na wana to Disney mafis bebe. We ni pisi una ipsi una lips bebe, kitandani ka DJ unavo mix bebe. Nishadata na shepu, nishadata na we, tulo jana yani tumalize na uzee. Beba mimba yani ukizaa tumle, kwa furaha tulo nayo tuweke hadi sherehe. Usiende mbali, usicheze na hisia zangu, ninachojua ni kukukabidhi moyo wangu. Nikuite waifu na unite mme wangu, takulinda kama pete, we ndo jicho langu. Anasema tuendani, we achana naye, ili penzi la kihindi kuch otae, nikubebe mgongoni wanga washangae, si hatuachani leo kesho hadi baadaye.
Yeah, tell me if you wanna go right now, 'cause you need it. And if you wanna leave this town in few minutes, the kind of pain I feel right now, can't explain it. And if you wanna go right now, 'cause you need it.
Sawa kabisa bwana, bado tuko naye Mgogo Classic hapa, tunajaribu kupiga naye story kadhaa kuhusiana na muziki wake, na bado uko na mimi Justin Kosan nikiendelea kukupitisha katika yale mengi, mengi mazuri ya kuweza kukufanya ufahamu zaidi kupitia Fahamu Zaidi Channel na kupitia kijiwe cha burudani. Tuko eneo fulani hivi la Buguruni hapa kama unavyoshuhudia kitaa kinavyoonekana hapa. Sasa Mgogo Classic, kuna kitu kingine pia nataka nifahamu, namna gani mitandao ya kijamii kwako wewe imekusaidia kuinua muziki wako?
Swali zuri. Mitandao ya kijamii mimi imenisaidia kwa sababu nachokifanya ni kitu ambacho watu wengi wanapenda. Unajua ukishakuwa unafanya kitu ambacho watu wanapenda, kikiona mmoja atashare kwa mwenzie. Na yule naye kama atakipenda atashare kwa mwenzie. Kwa kadri wanavyozidi kushare, inaenda watu labda wa TikTok watakujua, wataenda watapasiana. Huyu kwani Insta hapatikani? Mmoja akishajua Insta yako, atashare kwa yule, yule naye atashare, mwisho wa siku wote wanakuja tena Insta, watakuja YouTube tena. Hivyo kwa hiyo kutokana na kazi nzuri ninazozifanya na ile msemaji wa jamii, kuimbia jamii, kuongea vitu vya ukweli, imenisaidia pia kufanya mitandao inijue kwa kiurahisi zaidi yani. Yeah, kwa mitandao yani kwangu imekuwa tuseme ndo kama bosi wangu. Short kama TikTok, yani TikTok kuna watu kabisa kule wameunda genge wananiita boss wa TikTok.
Siko TikTok na Instagram, TikTok ndo hatari.
Yeah, TikTok, Instagram kote pako fresh, kote pako fresh, lakini TikTok naiheshimu kwa sababu ndo mama, yani ile ndo chimbuko kwamba nilianza na TikTok ndo nikaja Instagram na YouTube. Kwa TikTok ndo mama. Yeah. Na
Kwenye ngoma zako tano ambazo umezitoa mpaka sasa hivi audio, ngoma gani ambayo mapokezi yake yalikuwa mazuri sana mpaka ukasema hapa sasa nimetoboa?
katika official ngoma zangu mimi binafsi zimepokelewa zote vizuri, lakini ngoma ambayo ni moja tu, Sisikii. Sisikii ndo ngoma ambayo kwanza ni audio lakini imetembea sana kwa sababu ndani ya mwezi mmoja imepiga 10K views. Kwa hiyo yani ni ngoma ambayo imenisogeza, afu ilikuwa ndo ngoma ya kwanza kuiachia na watu wameipokea. Yani mpaka leo nakutana nayo mitaani, kuna watu wanatumia request zake tunaipenda. Kwa hiyo hata video yake lyrics nahisi naweza nikaachia kesho. Kwa hiyo ile audio ambayo tayari ishanipa nafasi kwa bina mimi niheshimu, kwa hata kaniachia lyrics nahisi ni lyrics ya video, lakini iko tayari kila kitu. Kwa ndani ya kesho, kesho kutwa hivi naweza nikaachia. Imeenda. Hata comment zake pia zinaonyesha, ukiangalia viewers wanaonyesha, pia watu jamii kila anayekutana naye, sisikii mzee, sisikii vipi? Unajua? Yeah.
Kuna ngoma moja uliitoaga, ulikuwa unamchana sana, ulikuwa unachana sana wadada. Ile ngoma uliwaza nini ile? Ulikuwa unachana sana wadada kwa maana tabia iko hivi, ukawa unachana tabia zao. Ile idea ilikujaje ile ngoma inaitwaje ile ngoma?
Ile ngoma inaitwa Mtanisamee, Mtanisamee, ya, Mtanisamee, masista du mtanisamee tu.
Tanisamehe. Ile ngoma umezungumza sana wadada, yani umetoa tabia zao yani. Idea ilikujaje ile ngoma?
Ile ngoma bwana, idea yake kuna wakati nilikuwa sina hela, sema sasa kuna piece moja nilikuwa nimeielewa, ilikuwa piece kali, afu gate kali. Sasa katika kufukuzia fukuzia ikawa na mashauzi mengi nini, sijua mikope nini, basi vile anavyojilemba anajikuta kama yeye mtu fulani hivi amazing, so unajua, afu ni wadangaji. Kwa hiyo nikaa yale maisha yake yote nikayasoma, nikayachukua, afu nikaangalia na wadada wengine wanavyoishi, nikaona kumbe ndo style yao. Unajua? Kwa hiyo nikaona ngoja niwachane. Lakini kitu ambacho nimewachana pia kama serious afu kama utani, unajua? Ni ngoma ambayo hata nikiperform nikiwa kwenye show hivi watu wanapenda na wanawake wanapenda, lakini nikishashuka kwenye stage, yani ananifuata kunisifia, lakini hapo hapo ananiponda kusema umeimba vizuri, lakini kwa nini umetusema? Unajua, anarudi pale pale, kwa nini umetusema? Kwa
Kwa hiyo ni kwamba uliimba ngoma kutokana na
situation iliyonikuta.
uhalisia kabisa.
Uhalisia kabisa. Yani situation ambayo imenitokea, dem kaniletea mapepe miausho, ukienda huko namvizia anaenda dukani, akienda dukani bado akuletea mapozi, akija mtu na gari mwenzako ndo anaingia. Lakini unaona miguu hivi hata salamu hakuitikii.
Au sio?
Yeah.
Safi kabisa. Tuzungumzie sasa juu ya changamoto ambazo umekutana nazo. Tunaona ngoma nyingi au staili nyingi ambayo unakuja nayo kwenye muziki ni staili ambayo unatumia clip, kwa maana ya unatumia kinanda, una perform live na ndo unaifikisha hivyo hivyo kwa jamii yako na fans yako. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye muziki wako wewe?
Changamoto ni nyingi, nikisema nizizungumzie zitakuwa nyingi sana, watu watashangaa. Unajua kwa Tanzania watu wengi wanaamini mtu ukiwa na maarufu, ukiwa unajulikana, basi unakuwa na hela. Unajua? Wanaamini ukiwa maarufu tu, ukiwa unafahamika, unajulikana, basi utakuwa na hela nyingi, labda utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na gari na nini. Lakini changamoto mimi nazo nyingi. Mziki mzuri naufanya, jamii inanifahamu kwa ukubwa, na sio jamii, nchi mbalimbali zinanifahamu kwa ukubwa, lakini bado sijapata ile support kubwa ambayo labda huenda ingekuwa imeua changamoto zangu, kwa sababu na changamoto nyingi. Nilikuwa natamani kuwa na studio, unajua? Ya, kuna wakati pia nilikuwa sina simu, kama nakumbuka mwanzo kabisa tunaanza nilikwambia kuna simu nilikuwa natumia rafiki yangu. Lakini inshallah Mungu kasaidia, nimeshanunua simu nzuri tukali na nisaidia kushoot anytime. So changamoto ninazopata, napata mziki mzuri lakini nakosa ile pesa ya hapo kwa hapo kwenda kushoot. Light kama zile ngoma zote ningekuwa nimezirekodi audio, Alafu ningekuwa na pesa kila ngoma naishutia video, mimi sidhani kama ningekuwa Tanzania mpaka sasa hivi. Huenda ningekuwa ni msanii wa dunia nzima. Unajua? Kwa changamoto ni nyingi actually, changamoto ni nyingi sana. Lakini siwezi kuziongea zote, but changamoto zipo, napitia changamoto nyingi nyingi kwa sababu TikTok silipwi, unajua, wala Instagram silipwi, lakini nafanya kila siku na nimeshaigeuza tayari mziki ni kazi yangu. Haijalishi naingiza au siingizi, ila I know naangalia future yangu, naangalia dream zangu zimeangalia wapi. Kwa hiyo haijalishi nitalala na njaa, nitashinda na njaa au sio bwana, nitaumwa, nitakosa nguo, haijalishi. Ila kikubwa naangalia nimefocus kwenye kitu gani, nataka kuwa nani, na nipo kwa wakati gani, na nipo kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya hip hop, nipo kwa ajili ya mziki, nipo kwa ajili ya usemaji wa jamii, nipo kwa ajili ya kutafuta ndoto zangu zilipo. Kwa hiyo naendelea kufanya kila siku. Hata ukiuliza marafiki zangu watakwambia mimi kulala kwangu mtihani. Yaani kwa wiki naweza nikalala siku moja kawaida. Nayo pia ni changamoto kwa sababu kuna siku unaweza kuumwa hata kichwa kaanguka ukafa. Unajua? Lakini bado si give up kwa sababu naamini mafanikio yangu hayako mbali. Yeah.
Kuna idea ambayo umekuja nayo sasa hivi ya mzee wa mieyusho, eh? Mzee wa mieyusho. Ile idea vipi ile?
Ile idea ile bwana ni idea ambayo kwanza tumeipata tukiwa kwenye utani. Ilikuwa mimi na mwanangu producer wangu Wistone na mwanangu Use. Yeah, tumetulia studio hivi, akaja mwanangu mmoja hivi anaitwa Son Bebe. Son Bebe akaja, alipofika pale akaanza kuniambia we vipi mzee Miausho? Yaani ni jina tu la utani, si unajua? We vipi mzee Miausho? Basi wanangu akawa wamelishikilia. Wa mzee Miausho vipi? Sio katika utani utani. Lakini wao kipindi wanaongea ile utani kunitania tu ili wacheke. Mimi nikafikiria mzee Miausho. Mbona naweza nikajitengeneza kama mzee afu nikafanya rap na nikapendwa. Na pia nikifanya kama mzee ni rahisi kuwateka watu wazima wengi. Ni kama naimba point. Unajua? Kweli kwanza nikaanza na moja hivi, niko nimesimama kwenye bati, kizee Mieyusho, kizee cha mistari, kizee Mieyusho ile. Ile ikaja baba mwenye nyumba kwa actually watu wameipenda pia wameipokea. Ya, sema siku mbili tatu hizi kidogo sija post post kwa sababu kuna changamoto nilikuwa nazipitia, lakini itaendelea na mpango pia niikuze kama nilivyoikuza ya msemaji wa jamii.
Unatumia simu ama kamera? Kamera, yani kamera ambayo unaitumia ni ya simu ama kamera hizi zingine ni ya simu?
Ni ya simu. Ni ya simu.
Aha. Na hata hii pia clip ambazo unazitumia hizi unapiga pale kinanda nini unatumia pia simu?
Ya, natumia simu, sijawahi kutumia kamera. Kamera labda niwe na shoot nyimbo, lakini natumiaga simu. Mara nyingi natumia simu. Yaani mara zote tokea nimeanza natumia simu.
Sawa. Mimi nataka nihitimishe na Mgogo Classic, nataka uniambie msanii ambaye wewe ndoto yako unatamani siku moja uje ufanye naye collab. Msanii ambaye mkubwa unatamani siku moja uje ufanye naye collab ni nani?
Da. Tatizo nilikuwa natamani kufanya naye collab, ameshakufa. Amefariki. Tupac. Tupac. Kama ulikuwa unaingia kwenye page yangu ya TikTok, tokea nilifungua TikTok nilikuwa nimemweka Tupac kwenye DP. Sikuwahi kubadilisha mimi mpaka umefika mwaka mzima umekatika, sijawahi kuweka picha yangu. Na hata Instagram nilikuwa nimemweka Tupac, nimekuja kubadilisha mwezi huu. Nilimweka Professor J Instagram, TikTok nikabadilisha nikaweka ya kwangu. Ya, kwa sababu sometimes hutakiwi kuishi kwenye ndoto ya mfu, inabidi uishi kwenye ndoto yako mwenyewe binafsi kama binafsi. So kama natamani kuwa kama Tupac, siwezi kuwa zaidi ya Tupac, lakini nikiwa naishi na ndoto zangu huenda siwezi jua Mungu kaniandikia kitu gani. Ya, leo tunaweza tukawa tunachana chana TikTok, lakini kesho naweza kaja kuwa mkubwa zaidi labda kama Tupac au zaidi ya Tupac. Kwa sitaki kuishi kwenye ndoto zile kwa sababu naona zilikuwa zinanipelekea wakati fulani mpaka nasikia maumivu kwamba mbona nafanya kitu kizuri kwa sababu naimba Kiswahili, unajua? Yeah.
Kwa hapa Bongo, maanake tumeenda abroad. Kwa hapa Bongo sasa tuzungumzie msanii gani ambaye unatamani siku moja ufanye naye collab?
Tanzania wapo wengi, wasanii wengi sana Tanzania na wakubali. Mimi katika maisha yangu simpendi msanii, ila napenda kazi anayoifanya. Ina maana hata akitokea msanii mwingine nyuma mpya leo akatoa nyimbo kali ambayo huenda imezidi nyimbo ya Diamond, nitamkubali pia. Lakini nitakubali kile alicho kifanya, sio nimkubali yeye. Labda kwenye kusema kutaka kufanya kazi na mtu, mimi naangalia yule mtu ambaye anafanya kazi nzuri. Ni wa kwanza labda naweza kusema Rayvanny, wa pili Professor J ndo brother anaumwa, unajua. Wapo wengi, wapo wengi. Wote wanaofanya vizuri natamani kufanya nao kazi.
Best. Kuna yule ambaye najua yupo moyoni, mchomoe, mchomoe bro.
Rayvanny.
Haya bwana, huyo ni Mgogo Classic anakuambia Rayvanny ana ndoto ya kufanya naye collabo. Na hivi ndivyo tunavyohitimisha kijiwe cha burudani ndani ya Fahamu Zaidi Channel siku ya leo. Tulikuwa naye Mgogo Classic hapa, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na safari nzima ya muziki pamoja na aina ya muziki ambao ameufanya. Ni matumaini yangu umeweza kuenjoy na umeweza kufurahia show hii ya kibabe. Nikukumbushe tu kwamba show hii imedhaminiwa na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza furniture kali na za kijanja. Wanapatikana Mbezi Beach Jogoo. Ukifika tu pale Afrikana, ukishuka kwenye kituo cha daladala utaweza kuona bango lao kubwa na unaweza kuwasiliana nao pia kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini ili uweze kujipatia furniture bora za ndani na za maofisini. Ulikuwa nami Justin Kosan na kuacha naye Mgogo Classic hapa akikuburudisha kwa ngoma inaitwa Sisiki. Asante na kwa heri. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.
Sisikii laza, sisikii makelele, sikusikii Feruzi, simsikia Fandesele, yani sherehe zipo ila sisikii vigelegele, sikusikii tena Mugalu ukishinda pasi za mbele. Nasikia Simba kanunua saa ya bei, ila simsikii Tunda mwite Shemvunja bei, huku Bongo Movie bila Kanumba umsikii lei, dada usipopendeza ukipita usikii hey. Sisikii chochote wanangu, amini kwamba tobongoe kwenye pua yangu, sisikii ukijamba, naumia msanii, sisikii nyimbo ikitamba, hip hop shule pekee usikii kuwai namba, wanasema sijui kuchana sijui kuimba.
Yeah. It's DBDBWD Mgogo Classic Wizi Wizi siski. Wanasema sijui kuchana sijui kuimba, eti naandika ila nyimbo za kijinga, na bila TikTok Mgogo nisingevimba. Wananiita mfupi, wengine wananiita kimba. Sisikii laza, sisikii makelele, sikusikii Feruzi, simsikia Fandesele, yani sherehe zipo ila sisikii vigelegele, sikusikii tena Mugalu ukishinda pasi za mbele. Nasikia Simba.